Baada ya kipindi kifupi cha mapumziko, baada ya kumhoji kaka aliye jirani wa karibu hapa wa mama kwa jina Chilango, tumefikia kuweza kupatana naye kama tunavyojua ya gender balance, kusikia kwa upande wengine tena kwa kina mama. Hapa tuliye naye ni mama yetu Lilian Bura kutoka sehemu hii hii ya Danicha, kijiji cha kule kutoka kwa Mulishamba, mazingira ya Mtwapa. Mama Lilian Bura, karibu sana.
Zinya.
Mazungumzo tulionayo kwa siku ya leo ni kuhusu wapendwa wawili ambao kwa mara nyingi wametengwa ama wametengana kwa sababu ya umbali wa kimazingira ya kimaisha kwa kazi.
Nene ina nini?
Na kwa mara nyingi kama tunavyojua, kila baada ya wiki, Ijumaa kama siku ya leo, hatimaye tunaweza kuanza kupandanishwa tena na wapenzi wetu ama familia zetu baada ya kazi jioni kwa usafiri wa kule tunapofanya kuelekea manyumbani.
Change ownership. Ah, weka hii hapo naja huko. Sawa?
Sasa mama, tunakukaribisha kwa kipindi hiki cha kuweza kuhusiano kwa mazungumzo ya ndani sana kuhusu mapenzi.
Pete yangu, yako.
Penzi lenyewe ni penzi chungu, penzi donda, penzi la wivu, ambapo swali ni je, inapofikia wakati huu kuwa umemaliza siku na ni mwisho wa wiki unapoelekea manyumbani, kulingana na utafiti uliokuwa ni wengi ambao wanapotoka makazini baada ya wiki kuelekea manyumbani, wengi hupiga simu kwa kuuliza, wengine huenda kwa ghafla.
Eh. Kwani ni
Je, kama mama Lilian, mwanamke aliyekuwa kwa ndoa kwa miaka muda wa experience zaidi ya miaka 30, una mengi umeona, una mengi umepitia, sijui kwa kazi nyingi uliweza kufanya ukiwa mazingira yako ya kazi, kama tunavyojua wewe ndo mama county, mama mtendakazi ambao umesifika sana kwa mazingira ya Kilifi County. Umekuwa ukiwa mbali na shughuli na kazi zako kwa shughuli za kikazi, unapokwenda nyumbani baada ya wiki, changamoto zilikuwa vipi? Wewe ulikuwa unapiga simu ama kwa mara nyingi ulienda ghafla manyumbani kumtayarisha ule mwenzako? Asante, karibu.
Kwanza ninashukuru kwa nafasi hii mlionipatia. Jambo la kwanza katika ndoa ni uaminifu. Mnapokuwa na uaminifu na uwazi katika ndoa, ndoa hiyo itadumu. Mimi kama mama ambaye nimedumu kwa ndoa kwa miaka 30 sahihi, sijaona tatizo katika ndoa yangu, na ningependa kusema hivi, si lazima ati niwe nataka kwenda kumuona mzee kwa kuwa nimekuwa mbali naye nianze kumpigia simu. Ikiwa kuna uwazi wa kwamba huyu mzee anajua kwamba mimi nimekuwa kazini kwa wiki nzima na ninaenda nyumbani, ye tayari atakuwa anatarajia kwamba mama ataingia. Kwa hivyo hakuna haja kwamba mpaka nimpigie simu, yeye atajua mama ataingia. Ninapofika pale hata nikimkosa ninajua tayari yeye yuko kwa mazingira, ama yuanitafutia ama twatafuta sote alete nyumbani. Yeye akitoka hakuna haja kwa mpaka nimuulize yuenda wapi. Yeye ni mtu mzima, siwezi kumchunga. Na mimi nami kama mama ambaye ninajiheshimu, singekuwa tarajio langu niwe ni atakuwa kama natoka aniulize unaenda wapi. Maana ndoa yangu ninaiheshimu na ninajiheshimu mwenyewe, na yeye pia naye ajiheshimu na heshimu ndoa yake. Ni hayo kwa sasa.
Vizuri. Vizuri sana. Asante mama. Asante mama. Kwa mara nyingine tena tumeweza kupata mambo mazito, mambo ya ndani, mambo yaliyopikwa yakapikika. Wanasema experience, experience, no experience. Kwa wale ambao wanasikiliza na kwa wale ambao wanatazama kwa kipindi hiki, ni mengi yamekuwa mazito, yenye changamoto, yamekuwa na mvutano, hasa hatimaye kuashiria kufikia kwa njia mbaya ya kuvunja ndoa, kwa njia tofauti za kunyanyaswa na njia hata za mauaji. Ni stori nyingi, hata tukiangalia kipindi cha juzi, jirani yetu pale Bwana Kasuku alipotoka kazini kule Malindi kuelekea kwake nyumbani kule wao upande wa Digo, kufikia na kumpata bibi na jirani aliyekuwa rafiki yake tu. Haikuwa jambo la kupendeza, ilikuwa jambo baya. Kwa uhusiano mzuri, wazee waliokuwa pale waliweza kuwakalisha. Haikufikia kiwango cha maafa, bali ilikuwa kuvunja ndoa. Kama wanavyojua Waislamu, talaka kwao ni jambo la kawaida. Haikupendeza, maana kulikuwa ni changamoto kwa wale vijana kama ambao tunaweza kumfuata wa pili, anaitwa Bolijo kwa jina, ambaye ni jirani wa pale pale upande wa Wade Nyenye, ambaye ni ndoa changa ambaye ameweza kuwa juzi. Ataiga nini kutoka kwa mifano ile? Kwa hivyo jamani, ni jambo ambalo limeweza kuangaziwa kwa undani na ni jambo ambalo lijapendeza. Ndoa tunajua zina changamoto nyingi na kuna mwanadamu wakiwa wawili wanaokamilifu. Lakini kwa kuweza kuwauliza hawa wenzetu ambao wamekuwa kwa ndoa zile, wataweza kutusaidia kimawazo ili tuweze kushika na kufunga zile ndoa ziweze kuwa za fani, ziweze kuwa za sawa, ziweze kuwa za kuangaliwa kwa njia ambayo tunajua ndoa imetoka kwa Mungu na Mungu ndo anaunganisha ndoa. Kwa hivyo shetani tutajaribu kumwangalia katika mazungumzo ya hapa kwa siku ya leo kwa njia ambayo tutaweza kuvunja njia zake na madhabahu yake ambayo yeye amejalia kwa kuingia katikati, miongoni kwa kutoa uhusiano mzuri, miongoni kwa njia ambazo labda zimekuwa na udanganyifu na kukosa maelewano. Kama mama alivyoongea hapa, mama yetu Lilian ameongea vizuri sana, ameongea uhusiano wa kweli, ameongea kuweza kufanya nini, kuweza kujua kuwa na jambo la kuwa nyote muaminiane na mmependana.
Kwa hivyo kwa hilo tutaenda kwa kipindi kifupi cha mapumziko tukiweza kufuata yule kijana kwa sehemu ya mwisho, alafu turejee kuangalia tamati ya kuwa njia ambayo kwa wale ambao wamepatikana na machangamoto haya ni njia gani wataweza kusaidika na ni njia gani tunaweza kufanya ndoa hizi ambazo zinakuwa na misukosuko ama na utofauti ama na changamoto zile kubwa za kuwa na uhusiano mzuri haswa kwa njia nini ya kutokuwa na kuaminiana. Asanteni kwa kipindi hiki kutoka Sunset Kenya TV, waliopiga picha tukiwa na mwenye ishara Bwana Chi Josephat na mwenzake mwenye picha kameramani anaitwa Elvis Zengo. Asante sana, asante sana.
Mungu awabariki.
Kwa majina ni Mikael Juma Tangai kama mnavyonitambua. Karibuni.
Mungu awabariki. Mungu.